Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV kunako habari zetu za kila siku. Mimi ni wako mtangazaji naitwa David King. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Mkolani wilayani Nyamagana mkoani Mwanza, Bwana Saidi Abdallah Kizota Isandola amesema yuko tayari kuvunja makundi yote na kwa kitu kimoja kwa lengo la kukijenga Chama cha Mapinduzi ndani ya kata hiyo. Amesema umoja ni ushirikiano, kwa hivyo yeye hana makundi na yuko tayari kuunganisha kila mmoja mmoja ndani ya chama na kujenga chama hicho. Pia amesema yuko tayari kushirikiana katibu aliyechaguliwa kutokana na kauli aliyoongea siku ya uchaguzi na kusema kwamba yeye ni mwenyekiti, lazima afanye kazi na wote.
Asante. Makundi yapo na makundi yanatengenezwa na kuamini. Wako watu waliniamini, wako watu walimwamini mwenyekiti aliyekuwepo. Siku ya mwisho yale tayari ni makundi. Lakini kwa mimi nasema, mimi kundi langu ilikuwa ni kushinda. Kwa hiyo nimeshinda, wale wote mimi ni wa kwangu. Na hata yeyote mwenye wasiwasi na Kizota juu ya kwamba ameshinda sikumuunga mkono, mimi sijui nani hakuniunga, nani aliniunga. Mimi naamini nimechaguliwa na wana CCM kata Mkolani wote. Na ujue mkutano ule unaingiza wajumbe ambao mtu wa mwisho kuingia ni balozi. Wanachama wa kawaida hawaingii, lakini hata hao walikuwa huko nje, wale walionichagua wamenichagua kutokana na wao wamewakilishwa. Kwa hiyo sina makundi kabisa na siamini katika makundi. Na hata mgombea mwenzangu pale ninapohitajika mimi nitafika, kama ni nyumbani, nitamuita ofisini, nitamuita sehemu tukae tushauriane, kwa sababu tayari yeye alishakuwa kiongozi. Vipo vitu mimi nitakwama, nitamwomba ushauri, na kwenye hilo sitosita, labda yeye ashinde kunipa ushirikiano, lakini namuomba sana akipata bahati kusikiliza hii Buhongwa TV, basi ajue kijana wake anapambana kuitengeneza kata. Nimempokea pale alipofikia, nikimhitaji, nikimuomba ushauri wakati wote, awe free kunipa kwa muda wote, na yeye akiniona nakosea aniite. Bahati nzuri yeye ni mkubwa, mimi mdogo. Aniite bwana, njoo nitamsikiliza. Bahati nzuri nimeumbwa, nimetengenezwa kinidhamu.
Mwenyekiti, wakati wa uchaguzi pale tuliona kama vile kauli kinzani kwa katibu wa chama na mwenyekiti ambao ni wewe sasa, na baadhi mawazo ya watu yakaenda mbali kwamba pengine kuna sintofahamu hapa. Vipi kati ya wewe na mwenyekiti wa chama na katibu wa chama, ushirikiano ukoje wa kiundani zaidi?
Asante. Ni kweli kuna kauli zilitokea, lakini ile ni tension ya uchaguzi. Mimi nahisi ni tension ya uchaguzi, na tumeongea na katibu, tutakaa tuzungumze, tupange vipi tunaenda, na wala alionekana yuko happy, nikajua ilikuwa ni tension ya uchaguzi, lakini najua itafika sehemu tutakaa tutaongea, kwa sababu mimi binafsi nilichukulia hivyo na nimemsamehe. Ni kweli si kauli sahihi, hata kwa wanachama, kwa viongozi waliokuwa pale, unaona kama walireact kiasi fulani, lakini ni kupitia kituo chako cha Buhongwa TV nimwombe msamaha katibu wangu. Lakini pia katibu wangu kama atapata nafasi ya kutazama hii na tukutana, nitamwambia mimi nilipokuwa nasonga kutafuta uongozi, yupo mtu niliamini anaweza akaja akawa katibu wangu, lakini kipaumbele cha kwanza mimi kuwa mwenyekiti, kipaumbele cha pili ni yule ninamtamani kuwa katibu. Sasa kipaumbele cha kwanza nimefanikiwa, cha pili kimeshindikana, si issue sana, issue ni kufanya kazi za chama.
Hebu katibu, hebu mwenyekiti, kabla kwanza hapo kwamba kipaumbele ilikuwa ni wewe uwe mwenyekiti, alafu lengo lako la pili ulikuwa mtu maalum ulikuwa umemwandaa awe katibu, mtamani awe katibu, na bahati mbaya hakuwa katibu na amekuwa mwingine.
Kuna mtu nilitamani, sikumwandaa, nilitamani.
Vipi hapo katikati na kwa kuwaje ushirikiano?
Kwangu haina shida yule, kwa sababu nje, tukiwa nje ya chama tulishauriana, tukiwa kwenye chama tutafanya 1 2 3. Kwa hiyo hakuchaguliwa, kwa sababu mimi siwezi kuwalazimisha wapiga kura wafanye ninavyotaka mimi. Moja, niliwaomba waniamini, wameniamini, lakini ombi langu la pili pengine matazamio na ambao sikuwaambia, ila nilikuwa natazamia